Hapana, hapa Kirinyaga nafikiria kulikuwa na shida kidogo kidogo ile ya kina Waiguru kutembea na goons. Wametuambia hiyo wamedeal naye. Hii wanatembea na watu wako na marungu huku, wametuambia hiyo wamedeal naye na wataendelea kuwachunguza. Tunajua ile mikutano wanafanya usiku ya kuendelea wakitusi viongozi wengine, wametuelezea pia hiyo na wakatuhakikishia wataendelea kudeal na hao watu ndio wasianze kuleta matusi, alafu pia ile upande nyingine inaweza kasirika, alafu tukue na vurugu. Kwa hivyo hiyo manipulation yote ya kutumia vijana, machifu wanajua na iko zile steps wanaendelea wakichukua. Nafikiria mnajua vizuri Waiguru amekuwa akitembea na watu wa marungu, na kutembea na rungu anataka kutuambia kwa Kenya si kuvunja sheria, juu labda hiyo rungu ni ya kuchunga mbuzi, lakini kutembea na rungu kwa mkutano wa kisiasa tunajua inaweza ikakuwa na maana nyingine, na ile kitu tunataka kufanya juu hatutaki pia kuumiza vijana wetu ni kuwa disarm, na ndio hawa watu wetu wa polisi na watu wa ngao wameendelea kufanya hivyo, wamewaita na wamewaonya, na ndio unaona hiyo sasa imeendelea kupungua juu wanaendelea wakiwafuata na kuwaelezea. Nimesema hivyo, iko vijana tumeona wanatembea na rungu. Sifikiri watu wa Kirinyaga ni wajinga hivyo kutembea na rungu. Lakini tumeona juu iko watu kama Waiguru, ile kitu wanataka ni kufanya vitu kama hizo ndio washikwe, ndio ile umaarufu yao iende juu. Sasa sisi hatuta participate kwa kupeleka umaarufu yake juu, aendelee kuenda kwa hiyo ground inateleza, hakuna mtu atamsaidia. Lakini wajue ukivunja sheria, sheria haina deadline. Tarehe 10 itafika, kama umevunja sheria na unataka ushikwe ndio upate umaarufu, sisi hatutakusaidia hapo, lakini sheria haina deadline. Ukivunja sheria, ujue serikali iko na mkono mrefu.